Ruto aachane na payslip za watu. There is no way utaniambia mimi ni support hii kitu. Mwalimu ako Budalangi, police AP ama police officer ako Budalangi, alipe nyumba Nairobi, aliye alijenga nyumba yake Budalangi. Yaani utatoa huyo mwalimu akuja aishi hapa Nairobi kwa sababu ya hii nyumba, na hii nyumba unalipisha huyo mwalimu, haujampatia title deed ya kuonyesha hii nyumba yake iko pande gani na ni bedroom ngapi. Halafu wewe unaambia Wakenya ya kwamba hizi pesa ni savings. Savings haiandikwi house levy. Savings ni savings. It's not a levy. A levy is a tax. Sasa unataka kukoroga watu na Kiingereza. So kusema eti pesa utarudishiwa, we utadai akaunti yako ilikuwa namba gani ndio uende udai pesa yako ya savings? Na nani aliambia Wakenya Ruto ndiye anajua tu savings, achukue mishahara yao ya Wakenya eti anaenda kuwafanyia saving? Hii maneno aachane nayo na atoe hii kitu yote. Kama sivyo, sisi watu wa Azimio tumesema hatutaki na tunaenda kuipinga, lakini wale wamenunuliwa wakuje wale waambie watu kama wanataka watu watoke village wote wahamie Nairobi, kwa sababu wanakuja kujenga hizo manyumba zao, wanatuambia. Na mimi kama Raphael Wanjala tayari niko na mortgage. Ruto aniambie mimi nalipa mortgage yangu, aniambie tena mortgage gani anataka nilipe. Na kuna watu wanaenda kuretire soon, 2-3 years to come. Wewe unataka alipie nyumba. Sasa huyu mtu analipia nyumba, hii nyumba yenyewe inataka ulipe kwa miaka 100 ndio ifike hiyo pesa. Sasa yeye amelipa miaka 3, atadai nani pesa yake? Na hiyo pesa ulilipisha yeye kama levy, haikukuwa savings. Therefore hii kitu ni naona tu watu wamechanganyikiwa, kwa sababu unaambia watu eti ukijenga hizo manyumba eti umecreate jobs. Kwani daktari watakuwa wanatoka kwa university wamesomea udaktari unawapeleka kwa mjengo? Walimu wanatoka colleges kwenda wanataka uandike kufundisha watoto, wewe unataka waende kwa mjengo. Kila mtu hapa atakuwa na kazi ya labor. Waangalie njia za kufungua kazi zile Wakenya wanataka. Na kazi hizi nyumba zimejengwa zote nyingi, mbona bado tuko na deficit ya kazi? Kama hizo nyumba ndio zinaweza solve shida yetu ya kazi. Hizi nyumba ni kwani tunajenga za kushinda hizi tumejenga mpaka leo? Hakuna. Kwa hivyo Ruto kama alipata uongozi na ajui alikuwa anakuja kufanya nini, achukue Raila wasaidiane, ampe lessons. Hii maneno aachane nayo na atoe hii kitu yote. Kama sivyo, sisi watu wa Azimio tumesema hatutaki na tunaenda kuipinga.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.